Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu tena leo katika sehemu yetu nyingine ya kuendelea kupeana elimu plus, na hii ni mwendelezo wa vipindi na sehemu zile ambazo watu na posti mambo yetu mazuri ambayo yanatujenga sisi kama vijana, kama binadamu. Si unajua tena lazima tuendelee kukumbushana kwenye haya maisha, wajibu wa kila siku ambao tunapaswa kufanya kama vijana. Sasa leo nikwambie tu popote pale ulipo, kama wewe ni kijana wa miaka 30 na kuendelea, tunayo mambo machache muhimu ya kukuhimiza na kukukumbusha kwamba unapaswa ufanye, ambayo pengine mengine unapaswa kuachana nayo na mengine unapaswa uyafanye. Kwa siku ya leo ninayo mambo yangu 10 ambayo haya ndiyo yale ni post kwenye post yetu kwenye, kama unatufuatilia Jitambue Forums kwenye Instagram tupo, utaona imeandikwa pale. Lakini haya ni mambo muhimu ambayo kama kijana unapaswa uyazingatie. So unajua tena miaka 30 mzee, uko finali unafuatilia. Hapo unapaswa uwe Kiafrika Afrika unapaswa uwe na familia, pengine uwe na vitoto vinalia tu kila siku ngai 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 ngai. Umeona? Sasa ukute ni mtu wa ajabu bado unaendelea kuwa nyumbani. Anyway, sio mbaya. Aidha uko nyumbani au umeshatoka umehamia kwenye makazi yako. Haya hapa ni mambo ambayo unapaswa uyazingatie. Moja, hata kama unamwamini rafiki ama ndugu yako sana, usiruhusu wajue kila kitu chako. Yaani lazima uwe mtu fulani hivi ambapo unakuwa na uchaguzi kwamba baadhi ya mambo fulani ambayo yanahusiana na maendeleo yako basi walau una reserve kwa ajili yako wewe mwenyewe. Usiamini sana marafiki zako. Kwa mfano hata ukiangalia kwenye biashara, wakati mwingine unaweza kwenda kushare kitu na marafiki zako, alafu ukakuta mzee kumbe ndo nawapa idea. Hasa kama ni kwa wanawake, unaweza ukawa unaenda kushare story hizi. Wewe ni mtu wa kufunguka tu, yani huku na huku piga huwa, wewe ni mtu wa kufunguka tu, hauna break. Hey, kama hauna break, ndugu yangu, nakukumbusha, na umeshafika miaka 30, hapo unajua kama ni mdada, hapo ni mama kabisa, unaenda kuwa na break. Unasikia? Weka break, zipo mdomo, punguza vya kushare share, usiropoke ropoke, vingine ni kwa ajili yako ndani. Kwa hiyo kama ni kijana uzingatie wale marafiki unaogonga nao kirito kirori itu nzito, unaongonga mvinyo, mko pamoja mnagonga mvinyo, jaribu kutafakari kidogo. Hata kama ni mvinyo unakuzidia, angalia ni kipi unashare na ni kipi ushare. Hii ni kwa maslahi yako binafsi. Kitu cha pili ni kwamba kama huko una kazi fulani hivi unafanya, alafu ndo kazi moja tu hiyo unaitegemea kwa kuingizia kipato, alafu ushakuwa na majukumu kwenye huu umri, lazima kiasi fulani ushakuwa na majukumu. Either una mtoto, kama hujaoa una mtoto, kama huna mtoto una wazazi, kama hauna wazazi basi una dem, una responsibility. Kiafrika Afrika lazima uwe na responsibility. Sasa ukikaa unasubiri chanzo kimoja cha fedha, ndugu yangu, kwa kweli utapata taabu. Ni mara nyingi wanashauri wataalamu wa mambo haya kwamba ili uweze kupata nafuu ya maisha, ili uweze kuyaona maisha mepesi na una miaka 30, niulize hii, lazima uhakikishe unakuwa na kazi nyingine ya ziada. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na ka side job, sio ka side chick, nimesema ka side job ambako kanakusaidia kuingiza hela, hata kama ni kakibanda ka chips, mradi una ile hela ambayo unaipata katikati ya mwezi, sio lazima usubiri mwisho wa mwezi, au sio? Kwa hiyo jitahidi sana usitegemee kipato kimoja, uwe na vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Jambo la tatu ni kwamba jitahidi sana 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 kuutunza mwili wako. Jamaa yangu, unajua huu mwili ni mmoja tu, eh? Hauna mwili mwingine. The day you die, you die. The day you sick, you sick. The day you cannot do anything, you can't do anything. Yaani ukifa ni umekufa. Ukidhoofika ni umedhoofika. Ukipata maradhi ni umepata maradhi. Bro, dada, huu mwili ni muhimu sana. Jitahidi sana kula vizuri, fanya mazoezi walau mara 3 kwa wiki, lala walau masaa 7. Na nikwambie tu, usingizi wa kutosha Unatibu mpaka matatizo ya afya ya akili, unasaidia sana katika kurelease stress. Hii ni kwa mujibu wa research mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo nikukumbushe ndugu yangu, jambo la tatu ni kuujali mwili wako kwa kula vizuri, kufanya mazoezi na kulala usingizi wa kutosha. Lakini pia na kwenye hiyo hiyo, kwenye hayo matatu nikutajia, jitahidi pia kunywa maji ya kunywa, hasa kwenye hiki kipengele cha kutunza mwili wako, kwa sababu ukipata maji ya kutosha, they always keep you healthy and they keep you young, au sio? Ila umelipata. Jambo la tano, jambo la nne, nimeshakutajia la kwanza ambalo ni kujitahidi kuwa msiri, usishare kila kitu kwa marafiki zako. Jambo la pili ilikuwa ni usitegemee chanzo kimoja cha mapato, hasa ajira. Jambo la tatu ilikuwa ni kutunza mwili wako vizuri. Na jambo la nne ambalo kwa leo ndio litakuwa la mwisho, nakwambia hivi, jitahidi kuendana na watu wanaokuzunguka. Tafadhali sana usipende kuwa tofauti, hasa katika njia hasi ya kutofautiana na wale wanaokuzunguka. Unajua hao ndo watu ambao wanategemea kukushauri wewe, ndo unategemea kujifunza kwao kuhusu yale mambo ambayo unapaswa kufanya. Kuna vitu vya kugrab kutoka kwao, kuna vitu vya kunyakua, kuna vitu vya kunasa. Kwa hiyo usije ukawa tofauti sana. Kwa mfano kwenye ukoo wewe unataka uwe tofauti zaidi. Ndugu yangu, utajipa mitihani, utajipa mizigo. Haya maisha haya Mwenyezi Mungu katuumba kwa kutegemeana. Ndio maana ukuumbwa peke yako, umeumbwa wote. Wewe hujaumbwa peke yako kwenye hii dunia. Jitahidi sana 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 kuishi vizuri na watu, lakini pia jitahidi sana kufanana na jamii yako, usiwe wa tofauti sana kwenye baadhi ya mambo, kwa watofauti kwa busara, kwa watofauti kwa hekima, kwa watofauti kwa maamuzi sahihi na mshauri mzuri, lakini usitofautiane nao na ukawaona hawafai, unless pale tu ambako unaona mtu anakuvuruga. Hii ni kama bonus. Mambo yangu yalikuwa manne ya leo kufundisha, lakini nakupa hii bonus ambayo itakuwa kama ni sehemu ya tano kati ya mambo yale matano ambayo nimekufundisha, ambayo nimekuletea leo. Usiendelee kuwalaumu wazazi wako kwa kutotulia kwanza. Nikukumbushe tu kwamba wako watu wanaolaumu sana kwenye maisha yao. Mwingine unakuta tu, bana baba sijui akufanya hivi, sijui nini akufanya hivi. Mzee una miaka 30, dada una miaka 30, mama kufanya sijui akufanyaje. Wewe wajibu wao walioufanya kwa enzi zao ulikuwa ni kufikisha duniani. Hicho kitendo kwamba mpaka leo you are surviving, at least ushukuru kwa hilo. Kwa hiyo usijitoe akili kwa kuendelea kuwalaumu wazazi wako kwa kulemaa na hutaki kuchukua responsibility ya maisha yako. Wamesha kufikisha hapa, ni wajibu wako kuchukua responsibility yako ya kubadilisha maisha yako, au sio? Jitahidi sana kuepuka lawama, kwa sababu kwenye miaka 30 plus hapo ndipo na wewe unatengeneza familia, na kimsingi una miaka michache sana ya kuishi kabla ya ule umri wa kawaida wa Tanzania kuishi ambao nafikiri miaka 45 au 50 na kitu, sina uhakika, lakini M count hapo una miaka michache. Wameshakamilisha wajibu wao, wamekusupport, umefika hapo miaka 30 na kuendelea. Hapa ndipo unaanza kutengeneza familia. Huu sio umri wa kulaumu wazazi wako kwa wewe kutochukua wajibu wa kubadilisha maisha yako. Wewe unapaswa uanze kuchukua wajibu wa kubadilisha maisha yako, kwa sababu suni na wewe utakuwa na watoto. Je, unafikiri wa kulaumu kwa kushindwa kufanya maamuzi mazuri ya kuwa responsible wa maisha yako mapema kwenye 20s, ili ukifika kwenye 30s you enjoy the profit of your efforts? Na kukumbusha, chukua maamuzi magumu, jua wajibu na responsibilities za maisha yako. Kwa leo hayo ndio yalikuwa mambo yetu matano ambayo tulikuwa tunakuletea na ambayo tumekuandalia. Tafadhali sana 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 sana, kama ujumbe au darasa hili limekufurahisha, share na wenzio, lakini pia ni kuombe kitu kimoja. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kutupa nguvu. Sisi hatuna shida yoyote zaidi ya kukuomba tu kwamba bonyeza hapo katufe ka subscribe hapo chini, lakini pia share na wenzako. Mpaka siku nyingine, mimi naitwa Pius Joseph. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram page yangu ya Pius Asilia pale Utakutana na wanyama wengi, walau pia upate experience ya wanyama wetu wa Serengeti, ili uvutiwe kuhifadhi misitu, kuhifadhi mazingira kwa ajili ya viumbe vingine.